Mama Zamzam, Mama Zamzam, nimejipanga bwana.
Muona moto huu? Leo nataka kuchoma mtu hapa. Totos, wewe umemweka Mama Zamzam mdomoni kwa matusi tu vile unataka. Totos, wewe sahii unamtaja Mama Zamzam kwa matusi kwa sababu amekufungia mfereji. Lakini ule wakati ambao ulikuwa wala, ule wakati ambao ulikuwa wanona washiba watembea na mifuko ya pesa, ulikuwa hatukusikii ukimtaja Mama Zamzam hivyo. Wewe ndio uliharibu kazi yako na ukafutwa. Na sisi hatutaki kusikia stori zenye sijui mlifanya huko, kama tulikuwa hatuoni, tulikuwa hatuko hatujui. Sasa Toto, usitajie vitu za hizo vitu za kutongoza watoto wa kitambo. Sisi tunaona kazi yenye Mama Zamzam anafanya na anafanyia wananchi wa Mombasa, anafanya kazi nzuri. Hiyo ndio maana anapendwa na wananchi wengi wa Mombasa. Wewe kama inakuuma, simama wewe kwenye kiti cha women rep, uje ukutane na Mama Zamzam head on, tujue kwamba wewe ndio Totos kweli. Si mara leo uko na Amina Abdalla, kesho uko na huyu, ueleweki. Na hata hao watu wenye unawaimba saa hii wanajua kwamba wewe ni mtu ambaye uaminiki, maana kesho kibamba kigeuka kidogo utaanza pia kuwatukana wao. Wacha nikwambie Totos, wewe unasema ati singekuwa wewe Mama Zamzam asingekuwa woman rep. Si wewe uende umtoe pale. Nenda mtoe, nenda ofisini ama andika petition, nenda uclaim kwamba wewe ndio ulimfanya huyo. Sasa wewe ndio uko woman rep, tukuone. Mama Zamzam ako kwa power. Wewe umewekwa huko Coast General huko chini unalinda majini. Wacha kusumbua watu bwana. Kula hiyo yenye umepata. Hii ya Zamzam isha kutoka bana. Kazi ambayo unataka kucontrol mtu na madawa huwa haiendi mbali. Mungu ana sababu zake na Mungu analinda mja wake. Mungu ndo aliamua kwamba women rep wa Mombasa atakuwa Zamzam. Hata ungekuwa hauko hii Mombasa, women rep bado angekuwa Zamzam. Wewe wacha kupiga kelele, wacha kumpigia Mama Zamzam kelele. Na hizo kelele zako tushaanza kuzizoea. Maana angalia, jana umechukua muda wako bure kupoteza muda wako kumtukana Mama Zamzam. Hadi tusikujibu. Sisi tuko kwa Zamzam na hatutoki. Wewe si uliharibu? Si uliharibu? Uliona ganda, ndio wale wa ganda la mua, uliona ganda la mua lina maana katu. Sasa Zamzam ni wetu sisi. Wewe ulikuwa tembea na mifuko ya pesa. Ulikuwa waamua. Kwanza wewe ni mtu mbaya sana kwa ofisi, wasema ati kama mtu akumsupport Zamzam hauwezi msaidia. Ulikuwa na tabia mbaya sana, kumbe ilikuwa itafika mwisho. Kazi za madawa zina nguvu. Ulimtatiza Zamzam ukamkoroga kwenda huko, na sasa Zamzam anapendwa na wananchi wengi Mombasa. Wacha wewe. Wewe nenda penye unajiamini, urudi uje usimame against Mama Zamzam, alafu ukutane na sisi kwa ground. Watu kutuambia ati oh, alafu acha nikukumbushe kitu Totos. Zamzam yule wa zamani ambaye alikuwa akitafuta kiti, yule ambaye alikuwa mdharau kwamba sijui, si Zamzam wa sahii. Na si Zamzam ambaye atakuwa next. Sisi tunazidi kuelevate. Penye tumempata Zamzam tunaenda naye. Wewe baki na hizo stories zako za kitambo. Uliharibu kazi wewe mwenyewe. Huwezi kuwa tu umeajiriwa na wamdharau bosi. Sasa wewe wamdharau Mama Zamzam alafu uajiriwe upewe kazi, kwani wewe nani wewe? Simama wewe women rep, tujue wewe nani. Mnamdanganya yule kijana wenyewe amtukana Zamzam bure, yule mwenye mpoa meno juzi, sijui hata atafutiwa bwana. Sasa hii namuona amemtaja PA bure, amemtaja PA bure kwa mambo ya kijinga. Amemtaja Tima bure kwa mambo ya kijinga. Mwamdanganya huyo Bruce, yamtukana Zamzam bure na nyinyi ndio mwamzengua. Endeleeni na hiyo tabia yenu ya kijinga jinga. Sisi hatuna muda wenyu, sisi tunachapa kazi. Mama Zamzam chapa kazi. Usisikize huyu mjinga. Kwanza huyu Toto ni mtu mzima ovyo. Huwezi kuwa tu mtu mzima kisa maana ati wewe umeamka asubuhi ni kutukana matusi, matusi na kujipiga piga kifua kwa mambo ya kijinga. Kwenda zako hatu una pesa. Kama ungekuwa una pesa ungekuwa upigi kelele. Si umepata huko kwa penye ulienda hakuna pesa. Amina Abdalla hana kitu. Hakusaidii na lolote. Ndio maana oh Zamzam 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 alikuwa akupa pesa hauioni. Sasa una stress mbaya sana. Tabaki na labda wewe. Kwenda zako huko.
Leo siwasalimii. Leo kila mtu akachukue salamu kule anapotaka. Leo nina mudi za kuzungumza tu. Nasema na wewe one time women rep. Mwanamke mrongo, mwanamke mwenye kuzulia watu. Naona umeambia timu yako ya kuwa gari nililokuwa naendesha 2022 ilikuwa gari yako. Haikuwa gari yako. Mimi nikisema we mfatani, we ni mkosefu wa fadhila, namaanisha. Gari nililokuwa nikiendesha 2022 ni gari la Chairman D.
Na akipeana hususan aliniambia Totos nakupatia hili gari na kukabidhi wewe ufunguo. Siasa ikiisha niregeshe gari langu kwangu, usipatie mtu mwingine. Na sababu ya kunipa mimi, kwanza tulikuwa hatuna uwezo wa kulipa dereva 2000 per day. Wakati wa kampeni wa dereva alipwa shilingi 2000 kwa siku. Pili, mafuta nilikuwa naeka mimi pesa zangu mimi ndio nilikuwa nikiweka mafuta. Hakuna siku sheni nipate pesa ya mafuta. Na vile wewe ni mkosefu wa fadhila, usiokwenda kwa msema Chairman D kwa alikusaidia na gari, wasema gari ni lako. Ndio hapo huwa ikifikia na kuita mbwa, mbwa mara 1000. Mwanamke mzabina zabina, mrongo kama nini? Yaani mrongo kama sijaimuona. Mimi hata mkanianika Facebook na maneno ya kirongo, sijui Totos alifumaniwa Nyali, sijui alifanya nini, mimi naka kufumaniwa. Mimi hata nikideti na mume wa mtu bibi yake nataka ajue, naanzaje kufumaniwa? Urembo nilionao, uzuri nilionao, na kama mtu wa kufichwa kama sim card. Mimi sifichiki. Nikiwa naye nataka tangu kupost. Anaanzaje kufumaniwa? Muona mkiniweka propaganda mimi mwanijalisha, hamunijalishi. Alafu nimwambie leteni evidence ya huyo mama ya kuonesha nilikuwa kwa nilipa 50,000. Alikuwa nilipe 50,000 nime matako manne ama. Kama siasa imemshinda tafute mali atue. Sasa hii ndo tumeamua kumrarua. Huyo Kui mnamuona anazungumza na uchungu. Alipotoka Qatar, savings zake alizokuwa nazo, alinunua mashine ya kuprint posters. Posters mlizokuwa mwaziona kwa hizo ukuta zote hapa Mombasa za One Term Women Rep ilikuwa za printwa na Kui. Mtoto wa watu alitoa pesa yake akanunua mashine. Leo hii hajaambiwa hakumsaidia, sijui alikuwa kwa wapi. Tena mutoe safari ya Kui mdomoni ya kwenda US. Women Rep hakumpa hata shilingi. Kui akienda US tulichanga. Tulichanga sisi. Ndio safari yake ikatimia. Na ni kwa sababu twapendana tutataka kuona mwingine akiinuka. Lakini leo Mwatuma, oh, sijui alitoa 200,000, alitoa 200,000 zikiwa wa akizitoa wapi hizo 200,000? Atawadanganya nyinyi wajinga msiojielewa, wajinga msiokuwa na njaa. Timu iliyokuwa hapo nyuma ilikuwa ni watu na pesa zao, watu na akili zao. Sisi ilikuwa haezi kutupeleka vile ambavyo wanavyotaka. Sasa nyinyi mmazuzu atakwambia nenda kaseme hii, nenda kaseme hii. Mimi nitakutukana asubuhi, saa 6 jioni. Juzi kuna mfuasi wako ofisini alisema kuwa ulinunulia kitanda. Ulikuwa ununulia kitanda kama nani? Ulikuwa ununulia kitanda nikusage? Ulinunulia lini kitanda? Kilikuwa cha kazi gani? Mshenzi wewe, mrongo. Oh, nilimnunulia Totos kitanda, nikamnunulia zulia. Zulia gani? Mwanamke mrongo kama nini? Kama ulikuwa kwa wewe tabia yako ni kununulia watu vitanda wakusage, ungesema wakatunga kusaga ngakupaga madole vizuri katimiza ahadi yako. Lakini si kuja kunisema maneno ya kirongo. Na mimi sisikizi mtu, hata kaja nani sisikizi mtu. Maadamu umeamua kunitungia na mimi naanguka na wewe. One time women unakwenda nyumbani, utake ni hivyo, usitake ni hivyo. Social media is my second home. I'm the queen of social media. So wakati ulikuwa umeniona nimenyamaza, kwa nimenyamaza kwa sababu I was trying to mind my own business. Lakini wewe ukanichokora chokora. Maneno anayosema Kui Facebook ni ya ukweli. Mimi nilikuwa nikipatia watu pesa ya kula, si renti, si school fees. Huyo mama mwenyewe mpaka padi pia alikuwa namnunulia, mbwa yeye. Alafu akikaa hapa anajifanya shopping ya chakula nilikuwa namnunulia, shenzi yeye. Ukikaa sasa ndio wajiona ni mwanamke. Unkwa women ndipo unakwenda kupunguza mafuta. Ukipoa gavana wewe utakwenda punguza moyo uwe mdogo. Mimi saa nyingine nasikia nikutikise hicho kichwa chako. Ubongo uchanganyikane na damu, mshenzi. Ona kila mtu ni wewe mumeo wa mkorogo. Ndio utashindwa kututambia hapa. Mimi ni mwanamke kamili, sifugi mwanamume na mwanamke mwenzangu. We huna hadhi ya kuzungumza mbele yetu. Wamfuga mume na ukamfuga na mke mwenza. Waweza zungumza mbele ya nani wewe? Si umwambie mume akatafute kazi, na yeye pia wewe watamani. Kuna mali iko sijakugusa lakini sasa nitakugusa. Mimi sinaga time na wanaume weupe, maanake naweza mtia mimba. Vitu vyangu ni black. Vitu black. Sasa wewe ukikaa ni oh, my husband, my better half, ndo mpake mkorogo.
Ukimchukua kiwa mweusi ulikuwa humtaki mpaka ukaenda ukampaka mkorogo, watamani watu weupe. Mshamba wewe. Na ufupi wako kama kibakuli cha mboga. Hivyo vijibwa vyako ukikaa navyo waambie maneno kweli. Lakini ukisema unatungia mimi uongo, mimi naja kukurarua TikTok. Endekea less and gain more. Mimi sina cha kupoteza, sitaki kiti, labda mnipe kitanda nilale. Anayetaka kiti ni wewe. Na safari upati, huna cha kutudanganya nacho. Kama ni amizi ni hao washakususa. Wabaluya washakususa. Wajaluo wasema usiku na mchana na maneno ya kirongo, wao wanaomba, wanasumbua, wanafanya nini? Huna hisani wewe mwanamke, huna hisani. Wewe ulipokuwa ukisema nikopesheni kura zenyu nitawalipa, ulikuwa utulipe nini? Ulikuwa utulipe nini? Maneno. Senti mama, senti. Kama ni kwa spika pia naye nkuchoka. Toka waende ukimjaza maneno ya kirongo mpaka sasa nkujua. Mimi sasa nakurarua kwa Abdulswamad, nakurarua kwa spika, nakurarua kwa wananchi, nakurarua, yani sikuachi, sikupi nafasi. Madamu adui yangu ambaki ni wewe, nakurarua nitakavyo. Nione mtu akija kuniuliza, oh sije, nitamtukana hata hataamini. One term women rep, na ina mjadala. One term unakwenda nyumbani. Hiyo ndo ajenda yetu. Lia wewe, zungumza unaozungumza, lakini hatuachani na wewe. Umzunguka kote kupiga kila mtu vita, mwisho nkuja kwa Noakala. Ankukosea nini Noakala? Watuma watu wako wamtukane Noakala. Ankukosea nini? Wewe wataka kila mwanamume akuweke kifuani. Wewe kama wataka kulalwa nyege unazosema ulalwe, si kila mwanamume wa mtu huwa mtafuta na maneno, kila mtu huwa mtafuta na maneno. Ulianza na gavana, ukaenda kwa menta, sasa umfika kwa Noakala. Hautacheza na mabosi wetu hapa mjini, si tukikuangalia. Sema na nyege zako mwanamke. Kama mume hakutoshelezi tuweza kukupatia sabu, lakini si kucheza na mabosi wetu vile unavyotaka, kuandika miji paragrafu yasiyokuwa na maana. Mbwa wewe, shenzi kabisa. Leo nawasalimia hamjambo wale wa high five, haya pokeeni high five. Jamani, nasema hivi, mimi ninapozungumza kama Totoz huwa najua nazungumza nini, najielewa, najifahamu. Mimi sitaki saa zile nazungumza kuhusu Chiki Baby Elephant ki one time women rep, ndio mtu yajaniambia oh, Totoz muache, ni mtu mzima, oh muache, ni sawa na mamako. Mimi ni mtu nusu. Mimi nauliza, mimi ni mtu nusu? Aliponipeleka Shimo la Tewa hakujua ni kama mamangu. Huyu angenieza mimi angekuwa amenimaliza jamani. Niacheni mimi nihangaike naye. Jamani, mkiniona nampapura, niacheni nihangaike naye jamani. Huyu mama ni maiti yangu jamani, niacheni nihangaike naye. Kila siku wanasema ah, naweza kaa nikamsamea, lakini kila nikikumbuka nililala Shimo la Tewa kwa makosa ambayo sikufanya, ya Rabbi, nasikia nimtafune. Mimi hata saa nyingine wanaamka hayuko akilini, lakini kila nikifikiria alinilaza Shimo la Tewa kwa makosa ambayo sikufanya, da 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 da, mimi tunasikia nimlepue. Lakini mimi wanasema everything happens for a reason. Nashukuru tulishikwa sisi wa kwanza. Laiti wangeshikwa hao watoto wa kiume, wengine wangekuwa mfanywa mashoga, wengine wangekuwa mvunjwa vizazi vya mbele. So wanasema ah, kwa mipango ya Mwenyezi Mungu basi ikawa ilivyokuwa, nikashikwa mimi wa kwanza, kukapunguzwa huo moto. Manake ile fitina ilikuwa kwa wameiweka. Alafu akizungumza na vile huwa ni mrongo weza muonea huruma, maana akaambia wananitakana. Mimi nakosea nini? Wewe hujui tukosea nini wewe mshenzi, hujui tukosea nini? Kwanza kama kuna mali wewe ni kwanza ni hapo kujifanya jua tukosea nini. Yaani huyu mama niachieni jamani, si kwa ubaya, niachieni. Mimi akinipigia simu nikimpa hela yangu hamukua. Akiniomba pesa kujua mimi ni mtoto mdogo, nikimfandisia yake mbona kutafuta watu wazima wenzake? Wakamfanda, kaja kwa sisi watoto wadogo tukampatia pesa zetu. Alikuwa mtu mzima wakati alikuwa akivaa majalbabu. Akikwamba alhamdulillah, inshallah, mwenyewe akituambia inshallah twalegea. Kumbe inshallah za kinafiki, inshallah za kirongo. Muniache kwa sababu ingelikuwa ni mtu mwingine, whatever I went through, ningekuwa hata niko depressed. I'm a very strong woman. Na mimi nashukuru kwa hilo. Ama leo ingelikuwa serikali iliyoko, Hatuangaliani uso kwa uso. Lakini nashukuru najua kusema na nafsi yangu. Sasa mkiniona naanguka naye, niacheni nianguke naye jamani. Niacheni. Huyo ni maiti yangu, niacheni nianguke naye. Hata nyinyi mnaozungumza, oh, msamehe, sijui fanya nini. Huyu angetuweza sote angekuwa shatumaliza. Si mwenyewe alikuwa atakana aonekane yeye ndo bingwa Mombasa. Yeye ndo msemaji, yeye ndo kila kitu. Mbona sasa yualia? Yualizwa na nini? Yualizwa na nini? Na ndo sijaanza. Hii ni mic testing 1 2 1 2 jamani. Ah. Nampelekesha huu mpaka kaenda kutoa mafuta. Atakaitwe baby giraffe. Wewe ni baby elephant. Utake ni hivyo, usitake ni hivyo. Na uache kulialia na jina langu, uache kunitajataja. Mkoko ndo umealika maua. Mimi nikijisikia leo naamka na wewe, ah jamani, nafanya mambo yangu kama kawaida. Mimi nilikwambia sina cha kupoteza. Sina. Sasa mimi sitaki kukumbushwa ni mtu mzima. Mimi mkiniangalia sikai mtu nusu, mkiniangalia. Acheni tumpe dozi yake. Sisi tuongelelea wanyonge ambao hawezi zungumza. Sisi tuongelelea viongozi ambao alitaka kuonyesha unyonge, ambao angetaka kuwamaliza kisiasa lakini hakuwaweza. Hii battle sio yangu peke yangu. Hii ni battle ambayo angetaka kupiga watu wengi, kuonesha tu yeye she's the woman in this county. Anaweza kutufanya vile anavyotaka. Mumeona huko kwa Gladys Wanga, watu wananyimwa kuongea, watu wananyimwa microphone. Hapa Mombasa yanakuja hayo mambo ya kudharauliana, mambo ya kuoneshana ubabe, alafu baadaye mtu yuaja yajifanya ataka kuwa rafiki yako, ajifanya ajisaulisha yale ambayo nkufanya. Mimi juzi kuna msichana ninamtukana kwa grupu, alitumwa nao baby elephant, akajidanganya akaja nikungua. Nilimtukana sikumbakisha. Wewe ukitumwa kwangu jipange. Mimi napeana matusi kidazan, ki wholesale not ki retail. Sasa tusikae tukipimana imani. Mimi sitaki kukumbushwa ni mtu mzima, mimi si mtu nusu. Laiti angeniweza angenimaliza. Ha, madamu hakuniweza niacheni nihangaike naye. Naye mpaka
Salamu alaikum warahmatullahi, wakazi wa Mombasa. Totos, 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 nakuita wewe Totos mara tatu. Totos, wewe nataka uachane na mama Zamzam. Wewe kila ukikaa umemwaibisha yule mama Zamzam, unamvua mpaka nguo, unamtusi, unamkejeli. Totos, siri zako nyingi twazijua, na uachane na mama Zamzam. Wewe mara ngapi umemwangusha Mswabaki? Simama hapo tuone. Umemwangusha mara mbili, na wewe ndio kwamba wewe ndio kampena wake, wewe ndio unajifanya ndio kila kitu. Sasa kuna siri zako nyingi twazijua Totos. Na Totos, wewe ulikuwa na mwanamume ambaye ni jambazi, ukiishi naye ndani ya nyumba, na ulikuwa unamtuma ili akaibe mpate chakula mule. Kwa hivyo Totos, wewe ukikaa, tuna siri zako nyingi twazijua, na wewe ukikaa ukae mshukuru gavana amekupatia kibarua. Kwa hivyo nakuomba Totos, ukikaa ufanye kazi yako ile umepewa na Abu Samad. Na Totos, wewe kuna ndugu yako alikuwa hajielewi, wewe ukikaa naye ukimdhulumu, umemdhulumu mpaka nyumba, mpaka ndugu yako amekufa. Kwa hivyo Totos, ukikaa uachane na mama Zamzam kumtusi mbele za watu, kambe huna kazi ya kufanya. Kwa hivyo wewe Totos, kwa kuomba uachane na mama Zamzam, uachane naye kabisa na ukome kama vile ulivyokoma kunyonya titi la mamako ukiwa mdogo. Kwa hivyo mambo yako mingi twayajua, na sisi ukiendelea kufatana fatana na mama Zamzam, kumkejeli na kumkashifu, basi tutapambana na wewe na tutatoa siri zako nyingi. Asante wakazi wa Mombasa.
Wabadilika roho, ngozi imebadilika na roho imebadilika. Mwanamke una roho mbaya, pamoja na huyo PA wako huyo Fatima, sijui Ntima, huyo lesbian ambaye hataki kuolewa. Mwambie Tima olewe, mwaka wa 4 huu sasa hajaolewa, yalala mapaka tu kwa nyumba. Alafu yeye ndo wa kwanza, umeona Bruce, umeona Bruce. Tima, tuheshimiane.
Kwenda kuja kutolea video yako kivyako, utajiita meeting, ujiangalie juu mpaka chini. Mimi usinijaribu Tima, usinijaribu. Na Prince Kui ongea, Totos ongea, Sheila ongea, kila mtu aongee, tutaongea, hatutanyamaza kwa udhalimu na ufidhuli na unyanyapaa wa Zamzam Mohamed, hatunyamazi. One term is a movement. Kwa Zamzam one term ni lazima. Huyo mama ni mnafiki, mshirikina mkubwa, akwende huko. Meno alishindwa kunieka, Dhika kaniingizia majanga chungu mzima kwa sababu yake yeye, alafu watu ambao tusimtaje, tutamtaja. Kimbieni huku, rukeni, shukeni, shuteni, kunyeni, nyambeni, hareni. Zamzam is our business, whether you like it or not. Hata kama masema wewe unaongea na meno feki, sawa, ni feki, ni feki. Ngoja muonyeshe ni feki. Ha, sona hii nimeitoa, ha, hapa chini sina, naregesha, lakini naala, naongea, nacheka, na smile. Wewe uogope. Huyo mwenye ngafa alishindwa kuyaeka, akaeka tenge, mtu ambaye hana hata uongozi wowote akanieka. Mwenye ngafu alishindwa kunieka, yeye kutwa kutwa tu, mtukane yule, mtukane huyu. Mama Zamzam. Juma Mubarak to you all, may God bless you. Kufanya kazi na mtu anaitwa Zamzam Muhammad, women rep wa Mombasa, mpaka uwe na qualification hizi nitakazozitaja. Qualification ya kwanza, mpaka uwe wewe ni mbea. Lazima tena uwe mbea, mbea wa kisawasawa, si umbea huu wa umbea fresh. Mpaka wewe ni mnafiki, mnafiki kikiki, kikweli kweli, yani kindaki ndaki unafiki. Mpaka wewe ni mshirikina, mpaka uwe wewe ni unajikoroga, unajipodoa, natumia mkorogo. Mpaka wewe uwe ni una matusi ya kumdefend. Akitajwa na mtu anaingia inbox yako, hata kama ni saa 6 usiku, Zamzam atakupigia simu. Amka baba, nimetukanwa, naonewa, watanionea wivu, sisimami tena. Wamwambie umetukana na nani? Watu wa governor wamenitukana, watu wa senator wamenitukana, MCA fulani amenitukana, kuna sijui nani blogger fulani amenitukana. Kwa nini? Sijui tu wananionea wivu. Kila siku waonewa wivu wewe Zamzam, kila siku watukanwa wewe, kila siku wapigwa vita wewe. Sawa, nifanyeje kama bloga wako? Nakutumania M-Pesa hapo, umeona? Nimeona. Ingia umjibu. Uingie we kwa kuwa umeona M-Pesa, uanze kupambana na watu, kutukana na watu, umfurahishe yeye. Na you follow, akiona humjibu vizuri, ya kuingilia inbox. Hujamwambia hivi, usimwambie hivyo, mwambie hivi. Ya kupa yeye matusi ya kusema. Huyu Zamzam mnayemuona. Ndio maana hata wafuasi wake wanaofanya nao ni wambea, ni wanafiki, mashangingi. Luobae ni mbea, Luobae ni mnafiki, Luobae ni shangingi. Rana ni mbea, Rana ni mnafiki, Rana ni shangingi. Na wana matusi pia kutwa TikTok, WhatsApp group kutana na watu. Sahii Kui, Prince Kui ambaye alikuwa timu Zamzam ameanza kutuma vijembe kuongea kuhusu Zamzam. Namuona Rana ameingia kwa group, oh Kui sijui ni shoga huko nje Amerika sijui nini, oh Kui baadaye nitakuja na evidence. Mama Zamzam alimlipia fare kwenda nje. Shida ya Zamzam, nja nitutumae. Shida ya Zamzam, akisaidia mtu atatangaza ulimwengu mzima amesaidia mtu, na si msaada wa maana, ni handout tu. Mambo yote ambaye Zamzam alimfanyia Prince Kui mtayasikia akiongelewa na Luobae, mtayasikia akiongelewa na Rana. Mambo yote ilipokuwa kwa Zamzam mimi nilikuwa nayaongea, ilikuwa ni Zamzam anaongea, sio mimi.
Yeye ndo ameniambia. So yale atakayoongelewa saizi na Rana na Luobae na vinyangarika wengine wa Zamzam, jueni si wao, Zamzam ndo amewatuma. Semeni hivi, fanyeni hivi, huyo nilimsaidia hivi. Yaani wewe mwanamke ukisaidia mtu na wewe ni kiongozi, mpaka uende utangaze. Ukisaidia na mkono huu, mkono huu usijue. Zamzam, koma akili. Ndio mimi nakwambia kila siku. Ulijikoroga ukajipaka mkorogo. Badala ya kubadilika ngozi, wabadilika roho. Ngozi imebadilika na roho imebadilika. Mwanamke una roho mbaya. Luobae, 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 Luobae. Hapa Mombasa hauzidishi, haupunguzi, hauongezi, hauwashi, hauzimi. Hata mimi kukujibu na kujibu tu nikupe kiki, angalau upate viewers wawili, watatu, wanne, watano wakujue, uongezeke kidogo, manake badala ya kuongezeka wapungua. Kwanza niliwaambia watu hapa, Luobae atakuja kutoa video, Rana atakuja kuongea. Niliwaambia bloggers wa Zamzam watakuja kusema yale mambo kuu yamefanyiwa, ama mtu yoyote ambaye ametoka kwa Zamzam atakuja kuongelelewa. Na nikawaambia mkiona mtu yeyote anayeongea, sio yeye anayeongea, ni Zamzam ndo anayeongea. Juu ashawatafuta inbox akawaambia toeni video mseme nilimfanyia hivi, nilimfanyia hivi na nikamfanyia hivi. Sasa hata hii video mimi simjibu Luobae, namjibu Zamzam. Zamzam, wasema ulimlipia Prince Kui transport. Hayo ni makubaliano yako wewe na yeye. Sisi hatukujua kama ulimlipia Prince Kui transport. Juzi ndo Prince Kui ametoka akaanza kukushambulia na kukuattack na kukuambia ukweli. Wewe umeanza kuambia bloggers wako kwamba ulimlipia transport. Hukumlipia Kui transport kisiasa, wacha unafiki. Kipindi kile ukimlipia Kui transport ilikuwa bado hujakuwa women rep wa Mombasa. Kazi yako ilikuwa ni kusafirisha watu Uarabuni, Saudia, Qatar kwenda kufanya kazi. Mimi mwenyewe ulitaka unisafirishe, nikakwambia sitaki. Afadhali nibaki hapa Mombasa, nile shida Mombasa. Utanipeleka nje niandikwe kazi, mtoto wa tajiri anikosee, nimpige ubao, nichukulie niko kwa friji ama nitupe kwa gorofa. Ya nini? Wacha nibaki hapa pana kiburi changu Kenya nyumbani ambako niko free. So ulimsafirisha Kui, hayo ni yenu. Wewe una hiyo transport uliolipia Kui, na Kui alikusupport wakati watu hawakujui hapa Mombasa. Totos alikusupport wakati watu hawakujui hapa Mombasa. Shila Shalo alikusupport wakati watu hawakujui hapa Mombasa. Huna pesa, gari umepewa, nyumba wadaiwa rent. Huyo unayesema mlimpatia furniture ya kitanda sijui na nini, huyo huyo ndo alikulipia deni lako la rent. Huyo huyo ndo alikufadhili kampeni yako ya siasa. Na huwa hutaki watu waongee, tutaongea. Totos alikufund siasa we mama Zamzam. Saizi sawa umepata wewe ni women rep wala mshahara. Kipindi kile hauna. Totos alikuwa anakufund siasa. Hutaki tuongee, tutaongea. Huyo Shila Shalo mwenye ulimweka kwa payroll, haya contract iliisha. Contract iliisha na hukumregesha kwa sababu gani? Ulitaka akuganyie mshahara, akupe tip. Yaani wewe unapata mshahara mkubwa kumshinda mwajiriwa wako, lakini unataka mule sawa sawa, umdhulumu pia ile yake kidogo. Huyo Kui Mungu amembariki, alienda anafanya kazi zake, eh? Hakutegemei tena saa hizi, sio kama wakati ule alikuwa paka akuombe umsaidie paka umfanyie wewe. Saa hizi Mungu amemfungua. Shida yako Zamzam, watu wote wanaofanya kazi na wewe huwa hutaki watajirike. Wewe unataka watu wote wanaofanya kazi na wewe wazidi kuadhirika, Wazidi kuwa mafukara maskini, ndio wapandie kichwani watambie. Hutaki mtu aliyekuzidi kiakili, hutaki mtu aliyekuzidi kipesa. Maanake unajua hutamcontrol, hutamtuma kama mtoto. Unapoona mtu huwezi kumcontrol na kutuma kama mtoto, wakasirika, mwanza kukosana naye. To hell. Narudi kwako Luobae. Luobae, hawa watu watatu uliwataja, Prince Kui, Totos na Sheila, huwaingii kuvaa, huwaingii kipesa, huwaingii kifem, huwaingii kiutajiri, huwaingii kiroho, huwaingii kwa chochote. Sheila Shalo eri mume wake yasimama hiyo ward, yeye ako na mume anasimama. Wewe huyo mume wako ana kiti gani? Huyo mume wako unayempost mwenye sura mbaya kama yako, unayempost TikTok, ana sura gani? Anajulikana wapi? Eri huyo wa Shalo utasema mume wako yasimama, wewe mume wako ni kikaragosi tu fulani, umemchukua Kisumu, umekuja unaanza kumlea, hana mbele hana nyuma. Kwa hiyo usijifananishe na Sheila Shalo, kisha usijifananishe na Totos. Sawa, ni askari hana kituo. Wewe uliona wapi askari wa kaunti na kituo chake? Hata Nairobi maaskari wa kaunti wako na ofisi zao, hawana kituo. Hakuna askari wa kaunti ambaye ana kituo. Hata maaskari wa Kenya hakuna askari binafsi ana kituo chake, huwa ni police station. So unapotaja kituo, huwa wataka awe na kituo gani? Kama ni uniform anavaa ya Mombasa County, kama ni pingu anazo, kama ni mshahara yuko kwa payroll. Wewe hauko kwa payroll, wewe kwa Zamzam uko kwa handout. Tuonyeshe payroll yako kama wewe ni mwanamke kweli, njoo TikTok, toa video tuonyeshe payroll yako ndo hii. Isipokuwa ni handout ya 25,000 ndio unapewa kwa Zamzam, ndio inakupa kiburi. Usijifananishe na wenzako, sawa? Usijifananishe na Kui. Wewe waongea ukiwa Mombasa kwa nyumba ambayo dari yake nchoka. Nyumba yako hiyo unaotoa video nayo dari nchoka, tafuta pesa mpaka dari rangi, dadangu. Wewe watukana mtu ambaye yuko Amerika, watukana mtu ambaye ako na visa, watukana mtu ambaye ako na citizenship ya Amerika. Hata kama yuafiri wa Amerika, yuafiri wa Amerika hafiri Kenya. Sawa? Hiyo propaganda mlioanzisha hati yuafirwa, sisi tunachokijua Kui ni rijali, Kui ni mwanamume. Ninyi mtu yote anayewaambia ukweli yuafirwa, ni msenge, ni mwizi, yuatukana, hatutoacha kuambia ukweli. Ukweli huo unawauma na itabidi muzoee. Wewe watukana mtu uko kwa kijinyumba ambacho kimechanganyikiwa. Huyo unayemtukana yuko nje, yuana raha, yuko kwa payroll, ni mwanajeshi. Jamani, tukanana na watu saizi yako. Watukana na watu ambao hata huwafiki kipesa, kiakili, kifemu. Watukana mtu ambaye yuko Amerika, wewe una akili timamu? Watukana mtu ambaye bwanake yasimama na alikuwa kwa payroll. Watukana mtu ambaye ni manispaa, askari wa manispaa. Wewe ni blogger, cheap blogger, uko kwa handout. Shangingi uliokosa sura Luobae, tutakujibu. Kama wewe hujakutoa video, sisi tutakuja kutoa video na sio tafadhali. Kwa hiyo ujumbe.
Watu wa Mombasa, kuna huyu kijana yuaitwa Bruce, ule kijana ambaye alikuwa, by the way, huyu kijana watu walimtetea sana. Wakati ulikuwa kazi yako ni kutusi mama governor wa Mombasa. Blogging is not about insulting politicians. It is about pointing out, kuandika articles. And you are not a blogger, you are just a sangwenya. Huyu kijana ambaye alitolewa meno, alafu sijui alifirwa, sijui alifanyiwa nini. Nataka nikwambie bro, wewe badala ya kublog in the right way, point out mahali mwanasiasa afanyi maendeleo, point out mahali gavana afanyi maendeleo, point out mahali gavana ameshindwa na kazi. Wewe ulikuwa ukitusi mamake, which is very wrong. Politicians too, they have a family. Watu wa Kenya walikurumia wakati stupid men walikuchukua wakaenda sijui wakakufanyia nini. You are a very stupid guy. And let me warn you, after hiyo kufanyiwa maneno, ulienda ukang'olewa meno, sijui sahii uko na meno mbili. We kijana, blogging is not about insulting politician. Saa hii umerudi unaanza kutusi Mama Zamzam in and out kila siku. And he's a very young boy. Nani? Anaitwa nani huyu kijana? Anaitwa sijui Bruce. This guy anaitwa Bruce Lee.
Bruce Lee, kijana, blog ukifanya kazi. In fact, you are not a blogger, wewe ni sangwenya, wale watu wa kutafuta shilingi 2,000 kwa mwanasiasa. Utakufa vibaya sana kijana, utakufa vibaya. Wakenya walikurumia wakati juzi hapo, wakati ulinajisiwa, kumbe ni ujinga. If you want to deal with a politician, point out where somebody is not doing development. Lakini mambo ya kutusi mwanasiasa, saa hii umewacha gavana ambao ulikuwa unamtusi, umerudi kwa Mama Zamzam. Let me tell you bro, utaumia. Siasa ni mbaya. Ulipoteza meno, saa hii uko na sijui meno mbili ya kukula filigisi na chips. Last time I don't want to mention, ulichafuliwa vibaya sana. Na this time round, in case of anything, hatuwezi kukurumia. This boy is very stupid. Huh? The other time you are talking about the governor. This time round you are talking about Mama Zamzam. Kama mwanasiasa fanyi kazi, point out where we elect leaders for purpose of development. If a leader is not working, can you just point out where a leader is not working? Sio kukuja hapa kutusi wanasiasa. My friend, my friend, mtoto wa Sangwenya, utakuja kuumia hii Mombasa. I don't know where you are, sijui wewe unatoka wapi. I don't know. Unakaa wapi kwanza huu kijana? Tafadhali watu wa Mombasa saidieni huu kijana, atakuja kuumia. Sasa hii naona ameanza na Mama Zamzam. Last time alikuwa anatusi mpaka matusi mabaya sehemu za siri za mama gavana. Na ndio maana kumbe tulikutetea bure wewe. Tulikutetea bure. This time round nobody is going to defend you, Kibogoyo. Nobody is going to defend you. This guy is very stupid. I wish hata naweza kukuona nione sura yako inakaa namna gani. Very you.
Mimi langu la kwanza ninataka kusema hivi, wale watu ambao wanacheza na jina la Mama Zamzam wawachane nayo mara moja, na nimeongea kama disabled coordinator.
Kabisa kabisa,
Sisi walemavu wote tunasema huyo ndio kiongozi pekee Mombasa ambaye ashaamuliwa kwamba anarudi tu term.
wawa
Wengine bado tunasubiri mchujo, lakini ule tushaamua kabisa ambaye tutaki mchezo wake ni Mama Zamzam.
kabisa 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 kabisa
Kwa hivyo tunakuomba wewe Bruce, tafadhali wale wanaokutuma tafadhali kumbuka ya nyuma. Kila unapofanya jambo kumbuka pale umetoka, uachane na mambo ya siasa kabisa. Wachana na mambo ya siasa na sana sana wachana na mambo ya Zamzam. Huyo mama kila mtu ampenda Mombasa na hakuna women rep mwingine. Watu washatoa uamuzi wa 2027 Mombasa women rep ni mmoja tu, Zamzam.
kabisa.
Utaleta mdomo wako wewe, twakujua wewe unaolewa mpaka jela wewe. Wewe tuambii kitu wewe, mpuuzi wewe. Asikie tena umemtukana Mama Zamzam wewe. Wacha hilo alikuburuza toje zibe. Na nishakwambia hiyo ni ratiba, tuongee tena mara ya pili. Kisikia matusi tena umezidi Mama Zamzam. Achana na huyo mama, huyo mama kipenzi cha watu. Wasikie Bruce, mimi ninakuambia kwa mara ya pili asikize tena, sisikie tena umemtaja tena Mama Zamzam. Huyo kipenzi cha watu. Wewe mtaja Mama Zamzam utuambie wewe ni nani Mombasa hii wewe. Ati sasa hivi wafungua mdomo? Eh? Wewe waweza fungua mdomo mbele ya wanaume?
Na kubandikwa
Eh? Meno kubandikwa haya hata mdomo hivi ngikupiga mbao mwaya yote chini haya. Eh? Wewe si bibi ya watu wewe.
tenge antoa sadaka hiyo ya harusi yake, ya harusi yake
Eh? Hiyo si sadaka untolewa. Eh? Hiyo ni sadaka mpewa ya meno wewe ya harusi, kama hujajua mpuuzi wewe. Ndio kichumio uonekano na meno. Mpuuzi wewe. Ni mmoja tu katika mji wa Mombasa. Ya nini mkae mkiongea maneno mwamlilia mama Zamzam amewafanya nini? Simtafute mtu mwingine, mtakuwa mweka mdomoni mama watu. Mama kipenzi cha watu, na unajua kokote mtapokwenda mchezo ni tu tamu. Na bado angalia mama paka aseme mwenyewe sitaki women rep ndo awaachie, lakini kwa muda huu mwacheni mama atambe.
kabisa kabisa, hiyo
Mji ni wake kokote, iwe wapi, Changamwe, iwe Kisauni, iwe Likoni, iwe Old Town, katika mji huu wa Mombasa. Mama kazi yake inaonekana, wakina mama wanang'ara sasa hivi kwa sababu ya mama. Nani kama mama? Nani atakuja sema ati Mama Zamzam watoke mji huu? Wamjua mama, lakini wewe kama una maneno ya mama, tafute mama kando umueleze, lakini sio kurusharusha maneno kumtafuta mama maneno. Mama ni two term, na mji huu lazima atapanda kwa two term. Na tuongei tena kwenye chama kile kile ambacho tunajua chama chetu cha ODM.
haipingiki, hiyo haipingiki kwa Mama Zamzam.
Na Mama Zamzam ndo yeye paka mwenyewe aseme sitaki Lakini nani wa kumtoa Mama Zamzam?
Tutapelekana mashinani, watafurahi. Hakuna yule mcha daktari wa machizi yule,
Women rep wangapi wameingia, kazi zao tumeziona kweli? Angalia kazi ya mama women rep ametufanyia nini? Pesa za gafu watu wamepewa, wakina mama hawajapata.
tuziona watu wantupiga bao
Kwa mama wamepata pesa zao za gafu. Wale wenye chama chao za youth nini, kuna mwongozi mama yetu, mama msomi, Mama Milka. Mama Milka anafanya kazi yake, akipata karatasi anamsongezea nani? Mama Zamzam. Mama Zamzam haachi mtu nyuma. Mama ndo kiongozi ambaye aliyobakia Mombasa, best of the women rep.
kabisa kabisa,
Kama wewe unampinga, tafuta maneno yako mengine.
na Mama Milka.
Asanteni sana.
Happy Fatani Day to the Women Rep of Mombasa. Happy Umbea Day. Happy Unafiki Day. Huyu mama ni mnafiki, ni mbea, ni mzabina zabina, hana uongozi, kazi imemshinda, kazi yake ni kutuma vijana wakatukane watu, wakishatukana vijana wa watu maskini, kitakachowatokea anawatupa, anajitenga nao, anajifanya yeye hayumo na yumo tena, yumo yumo sana. Huwezi kutuma watu vijana left right center watukane watu alafu ujifanye wewe hauko. Jana ulikuwa ni birthday yako, tumeona kuna huyu kijana huyu zinga zinga anaitwa Otas. Otas mwenye alitoa video kunitishia maisha, alikuwa kwa birthday yako. Wale watu wote waliotoa video juzi kuniambia ati yo nisimtaje Mama Zamzam, walikuwa kwa birthday yako. Hiyo ni ishara tosha kwamba hao ni watu wako, wewe ndio uliwatuma watoe video wanikanye mimi. Nakwambia hivi Mama Zamzam, wakunikanya hajazaliwa, wakunikanya hajazaliwa. Mwimba wa kujidunga uambiwi pole. Hii ni comeback kwako. Wewe ndio ulikuwa unanichochea, wewe ndio ulikuwa unanitia funguo, unanitia moto nitukane viongozi. Saa hizi nimegeuza kibamba, kimekuwa kwako, wajifanya uelewi. Utaelewa, mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu ni uchungu. Na wewe ni mnafiki sana, unajifanya tuwapenda dini. Hakuna dini yoyote. Kusoma kwa majukwaa na mitandio mingi, lakini mshirikina ajabu. Take me to the court. Mshirikina we mama ni mshirikina mkubwa, mnafiki, mbea. Mimi nataka unipeleke kotini, ndio nikifika kotini nitoe simu zangu. Jamani, huyu mama alinituma, ushahidi huu hapa, huu hapa. Haina haja sasa nianze kupost ushahidi kwa mitandao, bado ni mapema. Kampeni kisha cha moto, ile kisha cha moto ndio nitaanza kupost. Watu wakujue ni mama wa aina gani, wewe ni kiongozi wa aina gani, wewe ni fedhuli, hayawani, mbwakini. Umejikoroga mpaka akili imekorogeka. Watu wanajikoroga wanabadilika sura, wewe umejikoroga unabadilika roho. Roho chafu, wewe na mume wako mna roho chafu sana. Jana timu yote ya kumtolea video ilikuwa kwa birthday, isipokuwa ule mlemavu, manake alikuwa ajua atafika vipi mlemavu. Hakuna mtu akumburuta mpaka huko. Wale wengine wote walifika kwa birthday, wenye kutoa video, wenye kuposti, mabloggers wako wale wa saizi. My friend, tsunami is coming, fire is coming. Zamzam, wewe ni one time women rep and we will deal with you perpendicularly, ruthlessly, mercilessly, without even blinking an eye. An eye for an eye. Zamzam, one time women rep. To hell, motherfucker.
Luo Bei Madam Fax, nimekuja tena. Hino nataka ifikie mapasolo advisor wa Abdulswamad Sharif Nassir. Si mwingine huyo no akala alokuja Mombasa na ushamba njua kuvaa makubadhi na kanzu ya jiona enda mfika yotakupanga kila mtu mjiu. Na hino pia imfikie huyo huyo huyo, manake huyo no akala ndiye atuma mtumie huyo huyo asisambaza. Huyo huyo. Nakumbuka ukija Changamwe pale High Class Hotel ukija kutafuta kura za Abdulswamad ulitutafuta sisi ukatutunulia chapati choma pale kwa ile hoteli. Usahau wewe kama vinshindikana ukatutafuta sisi. Sasa kwa taarifa yako, toeni Mama Zamzam kwa midomo zenu. Mama Zamzam hataki ugavana. Dili na wanaume ambao wanataka ugavana. Mama Zamzam ni mwanamke tu na yuarudi, mutake ni hivyo mukatae ni hivyo, yarudi kwa siti yake ya women rep.
Na kwa mapenzi mazuri ya wananchi na Mama Zamzam amedeliver. Ndio maana muona Mama Zamzam wapendwa. Sasa nyinyi pia mkiketi karibu na Abdulswamad, wewe no wakala wewe. Kwanza wewe no wakala, wewe no wakala, kwanza wewe no wakala wewe. Wajua tunyamaza mwaka mzima twakuona tu wa print tu ma women rep. Kila umkuji, kila umselect mwanamke huyu, nakwambia unataka kuwe women rep, wa select. Mwisho wa siku wanakuambia hatutaki. Yule wa machizi pia mchoka naye. Manake chizi karogwa tena halas. Sasa munjitiatia katika rekodi yangu sasa no wakala, wewe umerecruit karibu women rep 10. Washakusuta kukwambia wataki women rep. Juzi unkuja kwa Pauline Odinga. Hey! No wakala ukao ukijua huu mji huu wa Mombasa, huu mji wa Mombasa. Sisi tunkatwa kuangalia since day one ulivyoshuka na basi unkuja Mombasa. Kuwa personal advisor wa Abdulswamad. Wewe ukiketi na Abdulswamad yatakikana ujue kumsaidia Abdulswamad maswala ya education. Mwambie Abdulswamad personal advisor. Ama we mfankulofe nyenyewe wa kawaida. Watuaibisha sisi Wajaluo kumbavu nazi. Unkuja basi wewe wape umeweka marecord, umeweka marecord ya wanawake, umeweka marecord pia wanashindikana na wewe. Ajuzi umeweka Pauline Odinga, ukae ukijua Pauline Odinga is a daughter of the soil. Ako na leadership ndani ya damu yake. Ushambenga na ushenzi hataki. Pauline Odinga ni mwanamke kiongozi zaidi ya kiongozi. Upo. Hapendi uji. Pauline Odinga, I know Pauline Odinga. Pauline Odinga doesn't entertain nonsense anymore. I'm proud of her. Hajawahi nisaidia mimi, lakini naona vile anavyofanya kazi. I like that. Tukiwa na viongozi kama hao 10 tungesikia raha mji huu. But I'm proud of Pauline Odinga. Aliwasuta kihekima akawaambia, akaandikia fake in capital letters. Sasa no wakala ukiketi na Abdulswamad Sharif Nassir, kaa ujaribu kuangalia ni wapi kuharibika, kama haya masuala ya education haya. Wazazi wa university wasubiri basari mpaka leo, zile 50,000 50,000 mlioahidi bado hakuna. Watu waelekee kwa election, watazileta lini? Basari za day hapa huwa ni 5,000 5,000. Mbona mkachuja mkaziweka 2,500 500, 2,500 badala ya 5,000? Alafu mwasema tukisema mtatufira. Basi acha niwaambie, I'm a daughter of the soil. Siogopi dudu wala mende wala mboo pia siziogopi. Japokuwa pituu yangu ya nyuma ndo bikra. Msinitishie na ubakaji mimi. Msinitishie na ufiraji. Naishi mwagosi. Mimi ni mtoto wa ghetto. I don't entertain nonsense. Huyu Zamzamu mwampiga vita, hataki ugavana. Simudili na wale watu ambao wanataka ugavana. Wewe ni wakala, kila usubuhi ukiamka ushatafuta ni mwanamke gani waangalie, wacha tumweke akuwe women rep. Nendeni mkatishie nyau za kwenu. Ni wakala, waona zile paka za pale kwenu zenye mmeka pale kwenu. Nenda ukatishie hizo paka za hapo kwenu. Mombasa si ya mamake mtu. Mombasa si ya mamake mtu. Ni wakala ukae ukijua huyu Abdulswamad sisi tulidefend kura zake huko. Tulizidefend tukang'oa mageti. We nini wewe? Unkuja Mombasa unjua kuvaa makubadhi na kanzu, watakupanga nani huu mji wewe? Nataka tukuonyeshe mchezo hapa Mombasa wa kura, na tutapiga kura in large numbers. Alafu ndio tukuonyeshe vile watu wafanya. Manake unkuja Mombasa na kiherehere ni wewe tu, mara ushaeka huku hapo Pauline Odinga nkusuta. Pauline Odinga doesn't entertain nonsense, my friend. Pauline Odinga is a daughter of the soil who has got the blood of leadership in her blood, my friend. Mtanifanya niongee kile kizungu, najua juzi nilitoka shuleni. Nonsense. Eti just Amia no wakala ametoka Kisumu, amekuja Mombasa, amejua kuna makubadhi na viatu vya Masai anaweza vaa zile za Malindi, sasa yatakupangia kila mtu. No wakala. Hey. Wewe ni Mjaluo mwenzangu na umetumwa uje. It's now a year tunakuona wewe ambaye ni personal advisor wa Abdulswamad. It's very shameful, shameful. Unamwaibisha Abdulswamad. Na mimi sasa nitaongea, mkipenda pia mnikujie mnifire. Kwani naogopa? Mimi si Bruce. Nonsense. Tena mumtoe women rep kwa midomo zenu. Women rep sio ligi yenu, wataki ugavana. Pambaneni na wanaume wenye wanataka gavana. Women rep amedeliver. Kama ni ngafa anatoa. Kama ni second chance za shule anatoa.
Muna shida gani na women rep? Na women rep ndiye anapata mgao kidogo, gavana unapata mgao mkubwa. Ni nini imekufanya mpaka una concern na women rep mpaka unashindwa kutoa basari za university zile 50,000 uliahidi watoto wa university? Why? Zile 5,000 uliahidi day school, mbona ukapeana 2500? Hiyo 2500 imeenda wapi? Imeenda wapi? I'm asking like a common mwananchi, because it's a high time I want to address you people. I'm not afraid so long as I know my rights. I don't abuse leaders, but I'm here to tell the leaders facts. Eh? Mi nkashomere kweli, lakini kizungu nakijua maluo. Si eti mnaleta ujinga tukae tuangalie. Mimi niko hapa nitasemea yule mjane ambaye yuko pale mashinani. Nitasemea yule single parent ambaye yuko pale mashinani. Nitawasemea. Manake mumezidi na ujinga na upumbavu mwingi na akili zimejaa makamasi na mwezi hata kusaidia governor. In terms of education, mnalijadili vipi hili swala? 50,000 za university tunawadai, hamjatupa mpaka leo. Day schools mulitoa 2500 instead of 5000. Kama wabunge wetu wanaweza kutupatia 5000, mbona gavana tupatie 2500? What went wrong? Instead of personal advisors wake wamsaidie, wao ni chuki na Mama Zamzam. Mama Zamzam has delivered. Mama Zamzam hajawahi pumzika toka alivyochaguliwa. Ni kiongozi. Mama Zamzam is a leader and a half. Na mkiona Mama Zamzam anafanya hivyo, je, pia fanyeni yenu. Instead of ya kwanza ilikuwa takana muongeze ile 5000 ilikuwa mmeweka, ongezeni ifike hata 7,000 kwa day school. Si eti mnatudanganya mnatudanganya, na mkiona Mama Zamzam akifanya kazi mnatuma zile mbwa zenu zile kupe zenu zikuje ziongee urongo. My friend, it's a high time now you people want to tell you the truth. I'm a daughter of the soil. I'm not afraid of anyone. Kufa ni siku moja, kuzaliwa ni bahati. Na mimi si muoga, siogopi mbao mimi. Japokuwa pitu yangu ya nyuma nimewambia ni bikra. Nijaribuni muone. And I want to address you people one by Noah Kala, Noah. Noah Kala. Umelianza utalimaliza. Umelianza mjini Mombasa utalimaliza, manake si ndo wapiga kura mashinani. Manake si ndo twalinda kura zenu mashinani. Wewe ulikuja tu ukajua Mombasa kuna bahari, ndio maana huna uchungu. Usha dismantle kura za Abdulswamad wewe na huyo mshukiwa wa ubakaji huko. Endeleeni. Lakini sisi pia imefika muda nitawaambia mimi, hata si mtu mwingine, me, I myself, I tell you facts and I will stand. Nimewambia with that widow outside there, a single parent outside there, yule mwananchi common mwananchi wa chini nitasimama nao, manake tuko na watoto tunasomesha. Si eti tukisema mnataka mtufirie watoto wetu. What the hell do you think you are in this county? Mombasa County si ya mamake mtu. Mombasa County ni yetu sote, manake uongozi tuliutafuta. Na sisi hatujakuja kubisha kwa milango za watu. Manake sisi si omba omba. Tunajua kujituma. Si mimi mlininyima mshahara na si niko na ng'ara. See the way I'm glowing. I'm really glowing. I'm a single parent na mlininyima mshahara. Abdulswamad na ofisi yako. Today I'm here glowing, pia inawauma. I'm here to tell you facts. Tupeni basari za university zile 50,000 na zile za day huwa ni 5,000. Kwa nini mkatuwekea 2500 na pia si watoto wote walipata? Nikisema mnasema mtanikujia mnifire. Njooni na wasubiri. Kujeni.
Constable Kenya